Uhalisia Diamond Platnumz kamzidi pakubwa sana Alikiba. Kuna watu naona wameanza maneno wanasema kwamba huenda Diamond Platnumz anawaonga hawa comedian ili waweze kufanya kazi ya kufanya challenge za wimbo wake. Na huku anasema kwamba Alikiba amesema yeye hawezi kutoa hela kwa ajili ya comedian ili waweze kufanya challenge ya wimbo mpya ambao wamefanya na Bien wa Kenya. Lakini kiukweli ni kwamba Diamond Platnumz katengeneza mazingira mazuri kwa comedians ambao yani Diamond Platnumz wanaweza wakafanya challenge kidogo tu, anachukua anawaposti. Kama sio kupostiwa na Diamond, basi utakuta peji zote za Wasafi zimeweza kuwaposti. Hiki ni kitu ambacho kinawapa heshima comedians wote kwa ajili ya kazi yao pia. Lakini ukija kwa Alikiba hana platform hizo za kwamba zinaweza zikawasapoti au zikawaposti hao wanaofanya hiyo kazi ya challenge. Yaani ni ngumu sana. Ugumu unakuja wapi? Brand ya ukiangalia lebo ya Diamond na lebo ya Alikiba ni vitu viwili tofauti. Brand ya page za Wasafi na page za Alikiba huko ni vitu viwili tofauti. Hakuna mtu yoyote ambaye umfuate sasa hivi umuulize wewe hupendi kupostiwa na page za Wasafi aseme mimi sipendi. Kila mtu anatamani apostiwe na Diamond, anatamani apostiwe na watu wa Wasafi, anatamani apostiwe na page za Wasafi. Kwa nini anatamani apostiwe? Ukipostiwa tu na wale watu, heshima tosha kwako. Yaani kuna namna wewe tu utaona watu wanakuzungumzia, da mwanangu amekuposti watu fulani. Hii inakupa heshima, kitu ambacho kwa Alikiba hakuna. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa ndio hilo unakuta watu wanashambulia wimbo wa Diamond, inaonekana kama vile Diamond Platnumz katoa hela. Lakini kiukweli ni kwamba ni yale mazingira uliowatengenezea comedians. Wewe kuna muda Diamond anaweza akachukua muda anamzungumzia comedian mmoja tu anamzungumzia. Kuna muda Diamond kwa level yake unakuta anamshukuru comedian mmoja tu. Yaani hii ni kwamba anatambua mchango wao sana, yani sana. Kwa hiyo Diamond haongi hela ila akawatengenezea mazingira, lakini pia kazi anazozitoa zinambeba. Kaka yenu bado hajatengeneza mazingira hayo. Kuna muda nilishawambiaga kaka yenu anavimba, hamkunielewa. Lakini nadhani kadri muda utakavyozidi kusogea mtakuwa tunaelewana sasa taratibu. Ila cha msingi na sekondari, mwambieni kaka yenu akae chini ajiulize wapi kafeli. Akishakaa chini akajiuliza wapi kafeli, naamini kila kitu kitakuwa sawa tu. Kila kitu kitakuwa sawa.